Unakubali kuacha njia ya wokovu kwa ajili ya kuridhisha mwili wako. Unaambiliwa duniani hamna faida yoyote, lakini unashindwa kuelewa kama mtu huyu anahitaji kukusaidia. Wengi tumekuwa watu wa kutambua jina la Yesu Kristo. Hey, Mungu nisaidie wakati tunapopata matatizo, lakini tunashindwa kujua ya kwamba kazi ya Mungu tunaizaraulisha sisi kwa sisi. Unapokwenda kushauria vijana kuhusu neno la Mungu, unaambiliwa usinijaji, wewe si jaji wa maisha. Tufanye nini? Kwa nini unakubali kuitumikia dunia na hapa duniani hamna faida yoyote? Utasoma Mhubiri 12 pale mstari wake wa kwanza. Muumba wako anakuhitaji wewe kijana. Tatizo tena ni kwamba tunakubali kuzendea njia ambazo tunaona nafsi yangu inaniongoza nifanye ili mimi nijisikie niko sawa, lakini tambua mwisho wa njia zote hizo ni hukumu. Utalia, utajuta. Kuna siku ambayo inakuja, kuna siku ambayo inakuja utajuta ni kwa nini ulizaliwa duniani. Lazima hukumu itakuja, ni lazima. Kaa ukiishi, yani jua haya, utaishi, fanya yote yale ambayo unayotambua, lakini ipo siku utaumia, utalia vilio ambavyo havitaisha. Mhubiri 11 mstari wake wa 9 utasoma pale. Ambacho nakusihi kijana mwenzangu, angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele. Unakubali.